Kuna bwana mmoja amekaa nchi za Kiafrika huko. Sisi kwetu ni aibu, ni uchafu, bali ni haramu. Mwanamume hawezi kumwoa mwanamume mwenzake. Lakini iko baadhi ya miji ile ni waita ni human rights, ni haki za kibinadamu zile. Wenyewe wameamua bwana, hawezi kuingilia maisha yao. Alikuwa na rafiki yake yuwakaa kule uzunguni. Baada ya muda akaja akamwambia, bwana, napata visiting visa miezi 3, twende zetu kaone Ulaya. Hujaona Ulaya wewe, hujapanda ndege, twende zetu. Akamwambia kweli sijapanda ndege mimi, sijaona Ulaya. Ambapo hujaona maisha, twende. Akamchukua akampa visa, wakaenda zao Ulaya. Baada ya wiki 2 wiki 3, kuna rafiki yake mzungu akamuona huyu sahiba alokuja kutoka Kenya. Akimuona amwambia, nitaka muoe huyu mimi. Akamwona mwanamume, it's my right, ni haki yangu bwana, nataka muoe. Yule bwana akamwambia haiwezekani. Aka appeal kesi, akaenda zake kotini, akasema huyu yanikataza haki yangu ya kumuoa ninayemtaka. Wakaitwa kesini, kamba kivipi umkataza haki yake? Na jaji yasikiza, toa ushahidi wako, eka wakili na huyu yani aeke wakili. Yule bwana akaeka wakili na huyu akaeka wakili, lakini ikaenda mahali mpaka akawa huyu wakili wa kwamba hataki kuolewa, kaiwashindwa, karibu ataolewa. Huyu wakili akamwonea huruma. Siku ambayo kwamba kutatolewa uamuzi wa kesi, akamuita akamwambia, bwana sikiza, wewe hutoki huku, wewe si wa huku, wewe wa Afrika, na kesho uamuzi watolewa, inavyoonekana hii kesi bwana utaolewa wewe. Sasa ili uepuke hii kesi na usiolewe huko, ukifika kesho kesini pale, kabla uamuzi kutolewa, sema ushaolewa kwenu, umke wa mtu wewe, ndio kitakachokuokoa hicho. Ha? Na kabisa, kwa sababu huku kisheria zetu uzunguni hakuna mtu waolewa wakati ashaolewa. Sawa. Kesho ikifika kesini pale, jaji ameshaika watu wake, mashahidi wamekuja na mazungumzo, yule bwana akainua mkono, bwana, mimi nilaika wakili toka juzi aeleze, lakini kuna kitu alisahau. Ehe, alisahau nini? Mimi bwana nilikotoka huko si kwamba sitaki kuolewa, lakini nishaolewa tayari. Ah, business case. Ni kesi imefutwa. Aliporudi na bwana, nyumbani, nenda zako nyumbani, utaolewa huko. Sasa hizi ni desturi za watu, kathratul ikhtilat. Utakwenda mahali uone mambo yale, mambo yataharibu moyo wako. Ili moyo wako uwe salama, jichunge sana kuchanganyikana na watu ambao kwamba hawana desturi zenu. Umeleleka na malezi ya kikwenu wewe, umeleleka na tabia za kikwenu. Jaribu unayochanganyikana nao wawe ni watu ambao kwamba wameleleka kama ulivyoleleka wewe, au hata kama wana misingi yao, lakini iwe ni misingi ambayo kwamba haitokuharibu wewe dini yako na moyo wako. Yule bwana alikuwa yupigishwa shahada wakati yuafa. Sote tuamini kwamba Mtume asema wakati mtu yuko katika ile ihtidhar, yuhudhuriwa na mauti, tuseme la, tusimwambie sema, lakini sisi tuliokuwa tuseme nini? La ilaha illa Allah. Asa aweza akazungumza, na akisema ile la ilaha illa Allah, hadithi yatuambia kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye kwamba mwisho wa maneno yake itakuwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa huyu bwana watu wamekuja yuwafa, watu wakaanza kumlakinia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, akawa hasemi la ilaha illa Allah, asema vitu vyake, asema ishrab anta thumma sqini, kuna wewe alafu nipe mimi. La ilaha illa Allah, yasema ishrab anta thumma sqini, wewe kunywa alafu nipe mimi baadaye. Sasa kila watu wamlakinia shahada, yeye hasikii, haelewi, akafa hivyo hivyo. Baadaye watu wakafuatilia, huyu bwana alikuwa na nini? Asema huyu bwana alikuwa apenda kujichanganya na watu wa Majitembo, apenda sana kwenda Mangweni, nadhani Mangwe ziko sio? Apenda sana kwenda Mangweni, lakini hanwi. Akifika pale ikiwa yazunguka ile mboko, sio? Ikiwa yazunguka ile, ikifika kwake husema nini? Ishrab anta thumma sqini, kunywa alafu nipe mimi. Likawa hilo ndo neno lake mpaka tembo litaisha, yeye hakunwa, lakini kile kifikia sema kunywa alafu nipa baadaye. Sasa wakati yuwafa watu waambia la ilaha illa Allah, kumbuka yale maneno ya kwamba apewa tupa ya tembo, aishrab anta thumma, kunywa alafu nipe mimi. La ilaha illa Allah, yakumbuka yale kule. Kathratul ikhtilat, kuchanganyikana sana na watu ambao kwamba hawana mila zenu.
Ndio utakuta kuna baadhi ya makabila kuozesha mtoto wao kabla jingine huwa ni haramu. Si kwamba labda wale watu wanawadharau wengine, lakini wanachelea mara nyingine, huyu akatoka kwenye misingi yetu. Mmoja katika walimu zetu alikwenda zake Turki. Turki ni watu wakubwa sana, wanakula. Sasa yule bwana alikwenda kule kwenda kuposa. Akifika akawekewa mbuzi mzima ndio breakfast na chapati zile roti kubwa sana, namwekea pale. Wale watu wa Turki ni wakubwa, wanene sana, wapana. Kula kuku wanne kwake kama kusukutua tu. Sasa amewekewa mbuzi mzima, ule ubale mzima wa mbuzi na roti pale kama nane hivi, lakini ni kubwa, na supu bakuli zima, chai ilokuja labda ni ile thermos ya vikombe 24 yako hiyo. Ule bwana alichukua kikombe akanwa kidogo, roti ile alikata nusu, hata haikuisha kidogo, akala anshiba. Kukatoka mzee ambaye alikuwa ule mzee hakupata chakula, ikabidi asafishe chakula cha mgeni. Sijui mwanielewa. Chakula kilichobakia, unaweza kwa chakula kimebakia ukasema ngoja nikisafishe hichi kiasi na ngoja changu. Akaja akasafisha ile chakula cha mgeni, ule ubale wa mbuzi, zile roti zilizobakia, ile chai yote kusafisha alichoacha mgeni, akasafisha safisha. Kisha baba mwenye mtoto wa kike alikataa kumpa mwanawe, ambako ananiambia sasa kama huyu ala hivi, sasa mtasa mwana wetu, mtoto wetu kwa shazoea roti nane ubale mzima ndo breakfast. Kwao huyu labda kuku wala familia mzima, sio kuku wa 400 tutakula familia mzima, na utaambiwa na kiteo kesho asubuhi. Sasa mtakwenda kumtesa mwana wetu, sababu nyinyi utaratibu wenu huko mwaona kuku yatosha familia. Kwetu sisi kuku ni kama mtu anunua hindi barabarani akatafuna tafuna mwenyewe, ansikia tu mate yamemjaa mdomoni. Basi kathratul ikhtilat, ndugu zangu, wingi wa kuchanganyikana changanyikana, yufsidul qalb, kufanya moyo unakuwa msusuavu. Hili jambo la kwanza.